Bwana Ruben Ndolo wanasema kwamba wataanzisha mazungumzo na Watanzania na kikosi cha Mandonga. Iwapo watakubaliana, basi huenda mkapigana pambano la tatu la taji African Boxing Union. Inawezekana hii, na wewe uko tayari ikibidi ukipewa ofa namna hiyo?
Mimi ni tuseme ni soja, niko vitani. Niko tayari kwa kile chochote kiko mbele, na haswa hiyo ndio inakuanga ndoto yangu kudefend hiyo title. Unajua tangu nikuje na hiyo title nilitoa nje so far. Sijawahi defend na hiyo ndio inakuanga ombi langu kabisa. So kama wataweka hiyo game itakuwa wamenifanyia jambo la muhimu sana, na hiyo itakuwa tu tayari, hiyo ni yangu tu. Hata hiyo najua tu wakiweka hakuna kitu anaweza fanya. Hiyo itakuwa tu tayari nimeichukua. Hata kabla tucheze angekubali tu achukue pesa.
Bwana we. Na inaonekana pambano hilo limekuregesha katika jukwaa.
Aniachie mkono.
Wakenya wamekuzungumza sana tangu pambano lile, na licha kujua historia yako, umepigana huku zamani, umekuwa paka bingwa wa bara la Afrika. Juzi umeitwa na katibu mkuu wa wafanyikazi hapa nchini Kenya COTU Bwana Francis Atwoli, na tukaona mapicha mlikuwa mko pamoja. Kuna mazuri yoyote? Kuna lazima amekuja na mazuri, pambano hilo limekuja na faida yake, sio? Kikao kile kilikuwa cha nini? Kupongeza?
Kwanza kitu cha kwanza naweza sema ama ndasema tangu nianze hii mambo ya ngumi nina muda, nina miaka mi ni mzoefu kwa ngumi, nimekaa miaka mingi lakini sijawahi ona kitu kama hiyo. So katibu mkuu aliona hilo pigano na likamfurahisha, na akanipa mwaliko, na nilidhani ni urongo. Unajua watu wengi huwa wananipanga tu, wanasiasa wetu wanakuambia oh, utaonana, ukienda unasikia oh, umepata shughuli, ngojeni siku ingine nini.
Lakini ilikuwa real.
Kauliza coach, ni kweli? Nasema 20. Kama ushaalikwa. Kwenda pale gari lilipata shida kwa njia. Mmefika wapi? Tunasema gari kidogo ina shida kidogo. Kaambiwa mko wapi? Tukaambia kwa petrol station hapa. Kaambiwa ngojeni hapo hapo.
Kaja kuchukuliwa.
Tukakuja kuchukuliwa na gari ya mzee mwenyewe.
Yes.
Nikiingia hivi kwanza nilifurahi sana.
Ulifurahi sana.
Nikaona hii ni ukweli, hii ni heshima. Nikiingia hivi kwanza nikaona kweli hii ni gari yenyewe ya mzee.
Ndio.
Nikuta ile bagora yake pale, viatu zake pale, nikaona kweli hii ni ya gari ya mzee.
Mambo fresh.
So tukaona ni heshima kubwa. Tukaenda, ilikuwa ni asubuhi. Tumekaa na yeye, akatukaribisha na heshima. Kuanzia breakfast, tukakula na mzee, lunch, kula mzee.
Najua ni mtu mkarimu sana na anapenda wageni. Wafichie white wa Kenya, usiwaambie kila kitu. Na najua amekuahidi mambo mazuri.
Kando na hivyo alifanya kama mzazi. Mi sikumueleza chochote na sikumuomba chochote, lakini kila alinifanyia alifanya kama mzazi. Amenipa maneno ya usia na akafanya vitendo kama mzazi, na kusema kweli amenitoa chini, na naomba Mungu ampe maisha marefu na kila alitoa, Mungu arejeshe.
Ndio. Okay. Kwa ajili ya hiyo pige chini sasa. Kwa ajili ya hiyo piga. Sawa sawa. Sasa hebu niambie, pambano lile pia lilikuwa na sponsorship, kwa hivyo ushapewa haki yako?
Mi haki yangu nishapewa, na ningesema Kenya kulikuwa na hiyo tabia ya kupeleka mabondia hivi hivi, na ambapo hiyo mchezo imekuwa sana na si mzuri.
Hakika.
Unakuta mabondia
Wanadanganywa, wanatapeliwa.
alafu mapromota unakuta wao mambo yao inaenda poa, na hizi majembe ndio unakuta mambo zao kidogo si mzuri. Hii kazi inafaa wote wawili msaidiane.
Sawa, sawa, sawa. Shabiki wangu popote pale unapotazama, hii ni VER, hapa ni TV47. Naitwa Ahmed Bahajj, nipo na Daniel Wanyonyi pamoja na Coach Julius Odhiambo, na Nimekuambia pia wewe nataka ushiriki bwana upande wa pili. Unachostahili kufanya mbona rahisi tu sana. Tuma ujumbe wako Facebook, Instagram, Twitter, pamoja na kwa namba yetu ya WhatsApp hapo. Nimekuuliza, je, ni timu gani katika ligi ya EPL imejipanga? Namba ndio hiyo inapita hapo katika runinga yako. Changamka. Je, ni kikosi gani, timu gani na kikosi kikali? Kuna rafiki yangu hapa anaitwa Samande, ni mkuu wa mitambo kule, anasema eti Arsenali sasa hivi haina mpinzani. We, mwanzo wa ngoma mzee huu. Hii EPL inataka pumzi ndefu. Unakimbia kama marathon, si ati 100 meters kama Wanyonyi. Kitaumana uko mbele na wewe pia zungumza nasi. Hebu tuangalie jumbe moja mbili. Lakini kwanza naye coach, hebu niambie, baada ya pambano hili limevutia Wakenya wengi, watu wa Afrika Mashariki, ni kama ndondi imefufuka upya, na hii unaona imetokana na juhudi zilizowekwa upande wa promotion, upande wa mnapoandaa pambano lazima mupige kelele, lazima muwajulishe watu. Zamani ilikuwa ni baridi baridi, wakati huu.
Yenyewe hii fight imeamsha watu wengi, Wakenya wengi, na imeamsha kila kona, kila kona boxing ikakuwa inaamuka sasa Kenya. At least boxing imeamuka katika fight yetu ya professional, naona inaamuka, inaenda zaidi vile inaenda na inaenda juu ya promoters wale wanakuja. Kama sasa huyu promoter aliweka hii fight ya 22nd. Ni kijana ambao amejitolea kufanya kazi na ni mtu amecheza kickboxing, anajua uchungu ya hii mchezo, anajua uchungu ya hii mambo ya fight, anajua uchungu yake.
Haya. For the love of the game yani. Ndio.
Yes.
Wewe unadhani ungemshauri Wanyonyi nini kutoka hapa mustakbal anapokwenda mbele?
Sasa unajua sahii Wanyonyi anangojea tu fight ingine acheze, sababu mwaka yake inaenda pia, sio mwaka inarudi nyuma, mwaka inaenda. Kwa hivyo anatosha a fight akiendeleza nayo vitu zake zingine, si ati hajaendelea, ameendelea kidogo katika hizo fight alikuwa anaenda nje, lakini sasa sahii afanye fanye nayo pia mwaka akienda kuretire, yeah.
Ndio. Wanyonyi, kocha ametaja kuretire, kustaafu. Je, uko katika mpango hivi karibuni ama bado utapiga piga mbili tatu?
Aha, hiyo ni kitu tayari nilikuwa nishajipanga. Hata coach mwenyewe ndiye amefanya kunirudisha. Mimi nilikuwa nisha hang gloves mpaka kimwili, kiakili. Hata ukikumbuka ile game ya kwanza tukicheza na Mandonga nilikuwa mzito kidogo.
Hakika.
Nilikuwa na one pack. Tumbo ilikuwa ishaanza kurudi.
Uko ushabwaga manyanga yani.
Coach akaniambia hapana Wanyonyi, rudi, kuna mbili tatu unaweza fanya.
Rudi. Sasa umerudi.
So nimerudi na nimeonyesha kweli naweza fanya. So kitu nayo ni nimeprovia tu vijana wanaamuka, boxing inaweza, boxing inalipa. So game mingi mi nimecheza nje, hata nimefurahi tu kucheza na, hata nyinyi mlikuwa mnijui. Nimefanya tu furaha kucheza nyumbani, watoto wanaamuka wameniona. So nimekuwa tu kama kioo kwa jamii. So nafurahi sana kucheza Nairobi. Nimewaprovia inawezekana. So nina mipango za kuhang gloves, alafu nile vipaji za vijana wanakuwa na wataona ni ukweli inawezekana.
Inawezekana. Sawa sawa, hebu tumsikize shabiki wetu.